Karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Ikiwa ni siku mbili siku tatu zimepita, nilikuhabarisha taarifa ya makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu nia yake kugombea kiti cha wenyekiti katika chama cha Chadema, lakini hii ilikuwa ni baada ya taarifa kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba Chadema kuna mgawanyiko na mgawanyiko huo ni kutokana na Tundu Lissu kuamua kugombea nafasi ya wenyekiti. Tulichapisha taarifa hii, kuna watu ambao walitukana, lakini pia kuna watu ambao waliona ni sawa kwa Freeman Mbowe ambaye amekuwa ni mwenyekiti kwa takriban miaka 20 kupumzika na kumwachia mwingine nafasi hiyo. Lakini wapo wale ambao walitutukana sana, lakini hatimaye rasmi leo makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu ametangaza rasmi nia ya kugombea nafasi ya wenyekiti wa Chadema Taifa ambayo kwa sasa inashikiliwa na Freeman Mbowe. Akitangaza nia yake hiyo jijini Dar es Salaam leo Disemba 12, 2024, Tundu Lissu amesema, kwa sasa mimi ni makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara, lakini pia nimewahi kuwa rais wa TLS, nimewahi kuwa wakili, nimewahi kuwa mwanaharakati na mtetezi wa wananchi pamoja na nafasi nyingine. Kwa sababu zote hizi naamini wanachama wenzangu mnaamini kuwa nina sifa ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa. Napenda kuwajulisha rasmi kwamba nimeshawasilisha taarifa rasmi kwa katibu wa chama chetu ya kuondoa kusudio langu la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti na badala yake nimewasilisha rasmi kusudio langu la kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu. Ni taarifa hii Tundu Lissu ametangaza rasmi nia yake ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Watu mbalimbali wamekuwa na maoni yao tofauti, lakini pia Chadema nao wamechapisha taarifa hii kwenye peji zao na kurasa zao mbalimbali za kijamii, na watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti baada ya Tundu Lissu kutangaza nia ya kugombea nafasi ya kiti cha wenyekiti kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ni jaribu hapa kupitia maoni ya baadhi ya Watanzania tuone wanasemaje. Ni kweli Mbowe amekaa kwa muda mrefu kwenye nafasi hiyo, watu wamemchoka, lakini pia maybe hawaoni mabadiliko yoyote. Wanaamini kwamba Tundu Lissu kukalia kiti hicho huenda mabadiliko yatatokea Chadema, huku tukiwa tunaelekea uchaguzi mkuu wa urais mwaka 2025. Haya yanajili Chadema. Huyu wa kwanza anasema safi, mkimalizana humu ndani mtuambie na sisi tuingie. Lakini pia mwingine anasema kuwa hiyo inaweza ikawa kutafuta sababu ya kuhamia CCM, maana Mbowe hawezi kuwaangusha Wachaga. Lakini pia mwingine anasema kwamba naam, rais wa mwaka 2025 huyu hapa, na mwingine anasema hapa ndo tutajua alipigwa risasi na nani. Lakini pia mwingine anasema kwamba palipo na moshi ujue kuna moto. Lakini pia mwingine anasema kwamba hii itakuwa vita ya wenyewe kwa wenyewe, maana yule Mbowe sidhani kama atatoka. Lakini pia mwingine anasema kwamba nimepokea kwa masikitiko makubwa hii taarifa, na mwingine anasema kwamba hii ni habari njema kwani ana mvuto mkubwa kwa wananchi. Lakini pia mwingine anasema Chadema wana akili nyingi. Lakini pia mwingine anasema ya kwamba akikosa wenyekiti ni CCM moja kwa moja. Niliache kwako Mtanzania utochee maoni yako, lakini nizidi kukusihi kwa habari mbalimbali, endelea kukaa karibu nasi ili uhabarike kila wakati.